Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Amim. Ain Sin Qaf. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye hikma anavyokuletea wahi wewe na walio kabla yako. Ni vyake viliomo mbinguni na viliomo katika ardhi, na yeye ndiye mtukufu mkuu. Zinakaribia mbingu kupasuka juu huko, na malaika wakimtakasa Mola wao mlezi na kumhimidi, na wakiwaombea maghfira waliomo kwenye ardhi. Ama hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Na wale waliowafanya walinzi wengine badala yake yeye, Mwenyezi Mungu ni mwangalizi juu yao, wala wewe si wakili juu yao. Na namna hivi tumekufunulia Qur'an kwa Kiarabu ili waonye watu wa mama wa miji na walio pembezoni mwake, na uhadharishe na siku ya mkutano. Haina shaka hiyo, kundi moja litakuwa peponi na kundi jingine motoni. Na Mwenyezi Mungu angelipenda angewafanya wote umma mmoja, lakini anamuingiza katika rehema yake amtakaye, na wenye kudhulumu hawana mlinzi wala msaidizi. Au wamechukua walinzi wengine badala yake, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi hasa, na yeye ndiye anayehuisha wafu, na yeye ndiye mweza wa kila kitu. Na mkihitalifiana katika jambo lolote, basi hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Huyo Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu mlezi, ninayemtegemea na kwake yeye narejea. Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi, amekujaalieni mke na mume katika nafsi zenu na katika nyama hoa dume na jike. Anakuzidishieni namna hii. Hapana kitu kama mfano wake, naye ni mwenye kusikia, mwenye kuona. Yeye ndiye mwenye funguo za mbingu na ardhi, humkunjulia riziki amtakaye na humpimia amtakaye. Hakika yeye ni mjuzi wa kila kitu. Amekuamrisheni dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe, na tuliowahusia Ibrahim na Musa na Isa, kwamba shikeni dini wala msifarikiane kwayo. Ni magumu kwa washirikina hayo unayowaitia. Mwenyezi Mungu humteua kwake amtakaye na humwongoa kwake aelekeaye. Na hawakufarikiana ila baada ya kuwajia elimu kwa sababu ya husda iliyokuwa baina yao. Na lau kuwa haikwisha tangulia kauli kutoka kwa Mola wako mlezi ya kuakhirisha mpaka muda maalum, basi bila ya shaka pangelihukumiwa baina yao. Na hakika waliorithishwa kitabu baada yao wanakitilia shaka inayowahangaisha. Basi kwa haya waite, nawe simama sawa sawa kama walivyoamrishwa, wala usiyafuate matamanio yao. Nasema, naamini aliyoteremsha Mwenyezi Mungu katika vitabu, na nimeamrishwa nifanye uadilifu baina yenu. Mwenyezi Mungu ni Mola wetu mlezi na Mola wenu mlezi. Sisi tuna jukumu kwa vitendo vyetu na nyinyi mna jukumu kwa vitendo vyenu. Hapana kuhojiana baina yetu na nyinyi. Na Mwenyezi Mungu atatukusanya pamoja, na marejeo ni kwake. Na wanaohojiana juu ya Mwenyezi Mungu baada ya kukubaliwa, hoja za hawa ni batili mbele ya Mola wao mlezi, na juu yao ipo ghadhabu na itakuwa kwao adhabu kali. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeteremsha kitabu kwa haki na mizani. Na nini kitakachokujulisha ya kwamba pengine saa ya kiyama ipo karibu? Wasioamini huihimiza hiyo saa ifike upesi, lakini wanaoamini wanaiogopa na wanajua kwamba hakika hiyo ni kweli. Ama kwa hakika hao wanaobishana katika habari za hiyo saa wamo katika upotofu wa mbali kabisa. Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake, humruzuku ampendaye, naye ni mwenye nguvu mtukufu. Mwenye kutaka mavuno ya akhera tutamzidishia katika mavuno yake, na mwenye kutaka mavuno ya duniani tutampa katika hayo, lakini katika akhera hana fungu. Au hao wana miungu ya kishirikina waliowatungia dini asiyoitolea idhini Mwenyezi Mungu, na lau lisingekuwako neno la kupambanua, basi wangelikatiwa hukumu baina yao.
Na hakika wenye kudhulumu watapata adhabu chungu. Utawaona hao madhalimu wanavyokuwa na hofu kwa sababu ya walioyachuma, nayo yatawafika tu. Na walioamini na wakatenda mema watakuwamo katika mabustani ya peponi. Humo watapata wayatakayo kwa Mola wao mlezi. Hiyo ndiyo fadhila kubwa. Hayo ndiyo aliyowabashiria Mwenyezi Mungu waja wake walioamini na wakatenda mema. Sema, sikuombeni malipo yoyote kwenu ila mapenzi katika kujikurubisha, na anayefanya wema tutamzidishia wema. Hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu mwenye shukrani. Ati wanasema, amemzulia Mwenyezi Mungu uongo? Mwenyezi Mungu akipenda atapiga muhuri juu ya moyo wako. Na Mwenyezi Mungu anaufuta upotofu na anaithibitisha haki kwa maneno yake. Hakika yeye anayajua yaliyomo vifuani. Naye ndiye anayepokea toba kwa waja wake na anasamehe makosa na anayajua mnayoyatenda. Na anawaitikia wanaoamini na wakatenda mema, na anawazidishia fadhila zake. Na makafiri watakuwa na adhabu chungu. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angeliwakunjulia riziki waja wake, basi bila shaka wangelipanda kiburi katika dunia. Lakini anaiteremsha kwa kipimo akitakacho. Hakika yeye anawajua vyema waja wake na anawaona. Naye ndiye anaiteremsha mvua baada ya wao kwisha kata tamaa, na hueneza rehema yake. Naye ndiye mlinzi mwenye kuhimidiwa. Na katika ishara zake ni kuumba mbingu na ardhi na wanyama aliowaeneza. Naye ni mwenye uweza wa kuwakusanya apendapo. Na misiba inayokusibuni ni kwa sababu ya vitendo vya mikono yenu, naye anasamehe mengi. Na nyinyi hamwezi kushinda katika ardhi, na wala nyinyi hamna mlinzi wala msaidizi badala ya Mwenyezi Mungu. Na katika ishara zake ni vyombo vinavyokwenda na kurejea baharini kama vilima. Akitaka huutuliza upepo, navyo hivyo vyombo husimama tutwe juu ya bahari. Hakika katika hayo zipo ishara kwa kila mwenye kusubiri akashukuru. Au huviangamiza hivyo vyombo kwa sababu ya walioyatenda hao watu, naye usamehe mengi. Na ili wajue wanaojadiliana katika ishara zetu kwamba hawana pahala pa kukimbilia. Basi vyote mlivyopewa ni starehe ya maisha ya dunia tu, lakini kilichoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora na cha kudumu kwa ajili ya walioamini na wakawa wanamtegemea Mola wao mlezi, na wanaoepuka madhambi makubwa na mambo machafu, na wanapokasirika wao usamehe, na wanaomwitikia Mola wao mlezi na wakashika sala, na mambo yao yakawa ni kwa kushauriana baina yao, na kutokana na tulichowaruzuku wakawa wanatoa, na ambao wanapofanyiwa jeuri hujitetea, na malipo ya uovu ni uovu mfano wa huo. Lakini mwenye kusamehe na akasuluhisha, basi huyo malipo yake yapo kwa Mwenyezi Mungu. Hakika yeye hawapendi wenye kudhulumu. Na wanaojitetea baada ya kudhulumiwa, au hapana njia ya kuwalaumu. Bali lawama ipo kwa wale wanaowadhulumu watu na wanafanya jeuri katika nchi bila ya haki, hao watapata adhabu iliyochungu. Na anayesubiri na akasamehe, hakika hayo ni katika mambo ya kuazimiwa. Na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha kupotea hana mlinzi baada yake. Na utawaona wenye kudhulumu watakapoiona adhabu wanasema, je, ipo njia ya kurudi? Na utawaona wanapelekwa kwenye moto, nao wamenyenyekea kwa unyonge, wanatazama kwa mtazamo wa kificho. Na walioamini watasema, hakika wapatao hasara ni hao waliohasiri nafsi zao na ahali zao siku ya Kiyama. Ama hakika wenye kudhulumu watakuwa katika adhabu ya daima, wala hawatakuwa na walinzi wa kuwanusuru mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha kupotea hana njia yoyote. Muitikieni Mola wenu mlezi kabla haijafika siku isiyoepukika itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Siku hiyo hamtakuwa pa kukimbilia wala hamtakuwa na cha kukingia. Na wakipuuza, Basi sisi hatutakupeleka ili uwe mwangalizi wao, si juu yako ila kufikisha ujumbe tu. Na hakika sisi tukimwonjesha mtu rehma kutoka kwetu huifurahia, na akisidiwa na ovu kwa sababu ya iliyoyatanguliza mikono yao, basi hakika mtu huyu anakufuru. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo. Anamtunukia amtakaye watoto wa kike na anamtunukia amtakaye watoto wa kiume, au huwachanganya wanaume na wanawake na akamfanya amtakaye tasa. Hakika yeye ni mjuzi mwenye uweza. Na haikuwa kwa mwanadamu kwamba Mwenyezi Mungu amsemeze ila kwa wahi au kwa nyuma ya pazia au kumtuma mjumbe, naye humfunulia ayatakayo kwa idhini yake. Hakika yeye ni mtukufu mwenye hikma. Na namna hivi tumekufunulia Qur'an kwa amri yetu. Ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumekifanya kuwa ni nuru ambayo kwayo tunamwongoa tumtakaye katika waja wetu. Na hakika wewe unaongoa kwenye njia iliyonyooka, njia ya Mwenyezi Mungu ambaye ni vyake yeye tu viliomo mbinguni na katika ardhi. Jueni kuwa mambo yote yanarudi kwa Mwenyezi Mungu.